Maproducer ni kweli hatuna ushirikiano, sio kitu ambacho tunaongopa. Ushirikiano kwa maproducer hakuna kwa asilimia kubwa, ingawa wapo au tupo wachache ambao tunashirikiana. Ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya tracks siku hizi zinatoka, unaambiwa produced by fulani fulani fulani, sijui fulani amefanya mixing, sijui fulani amefanya. Mwanzo kulikuwa kuna harakati za kusimamia chama kiwepo cha kusimamia kazi za producer na haki za producer Tanzania. Wanachama pale niona walikuwa kama 10 na lakini kati ya wale walibaki watatu na ambao according ambaye tulimkuta na mwongozo ambao ulipoishia, umeona, ambaye ni Duke Touches, ndo ana nyaraka zote na kila kitu. So Duke alituelezea pia na alituelewesha kwamba kulikuwa kuna maproducer, kulikuwa kuna chama, chama kipo lakini hakina wanachama. Tunatakiwa tuwe wengi, producers wote tunatakiwa tupo mule, ndio tunaweza tukatoa kauli moja ambayo tunaweza tukasikilizwa. La sivyo Majani atatokea atasema hiki, Duke atasema hiki, atatokea Yogo atasema hiki, atatokea HAMMY B atasema hiki. Kila mtu atasema mawazo yake, lakini hatuna sehemu ambayo unaweza ukapeleka mawazo yako, tukaweka mawazo ya pamoja, tukachambua ili tukaa kitu kimoja.